One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Umoja, forever unity. One time.
Maraba hoi! Maraba hoi! Maraba hoi! Muko salama watu wangu? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathiũra kara ona twathĩnio nĩ Kasongo akoraga ciana, agathũkia gĩthomo, agathũkia mathibitarĩ, barabara gũtirĩ, hiti nĩcio icio, ciana ikanyitwo mĩgwate. Ndiagĩũka andũ aitũ, nimekuja. Riggy G amekuja, amekuja hapa nyumbani, si ndio? Huyu mtu anaitwa Koimburi alikuwa anasema ati Riggy G asifike hapa, ati Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake, hapa si ni kwenu, si ndio? Sasa watu wetu, sasa watu wetu, wewe wacha vijana msumbuane hapo. Watu wetu wa Maraba, si mnajua chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Ile ya kufanya nini? Ile ya kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, nimekuja kusikiza ground, si ndio? Si ndio? Hapa Maraba, hapa Juja, Maraba, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Maraba munasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Ati Maraba munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Watu ya Maraba, nimekujia hii barabara. Tulikuwa hapa na Kasongo 2022, tulitoka Thika na mimi nilikuwa hapo. Akasema nikiweka Biblia chini, baada ya miezi 6 hii barabara kutoka Witeithie kuja Maraba itakuwa na lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Akasema mtakuwa na hospitali hapa na iko na dawa. Iko kitu kama hiyo? Ni muongo si muongo? Akasema atatengeneza masomo. Masomo tulipewa na Mwai Kibaki, masomo bila malipo. Kasongo ameharibu hajaharibu? Ameharibu hajaharibu? Huyu mtu ni muongo si muongo? Akasema atasaidia mama mboga. Siku hizi mnasikia akitaja mama mboga. Akasema atasaidia bodaboda, anataja bodaboda. Ni muongo si muongo? Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende?
Jana nimeona yeye hapo kwetu Nyeri akisema ati yeye ni mtu ya Nyeri. Watu tu wanamwangalia. Yeye alikuja Nyeri, kanisa ya ACK ya Witima, akatuma askari na wahuni wakapiga sisi ndani ya kanisa, wakaumiza akina mama na Wakristo. Alafu Kasongo, hata huwezi kuja Nyeri uombe msamaha. Wewe ulipiga watu kanisani na unakuja Nyeri ati kusema wewe ni mtu ya Nyeri. Watu ya Nyeri wanakuambia wewe ni muongo, wewe ni muuaji, wewe ni adui ya kanisa, wewe ni adui ya wamama, wewe ni adui ya vijana. Kasongo hadi asiende? Kasongo hadi asiende? Harambee! Hapa SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Kuna mtu mwingine anaitwa Aden Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Ni muongo, si muongo? Huyu Duale ni mwizi, wameiba pesa ya SHA kupitia kampuni yake. Mimi nikimuuliza maswali ajibu wa Kenya, kwa nini unaiba pesa ya wagonjwa? Anasema Riggy G hapendi wa Somali. Mimi nakuuliza Duale, wewe ukiiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa, hiyo pesa uliiba peke yako, huku kula na jamii ya Wasomali. Wewe Duale ukiiba pesa ya wagonjwa, unajenga mall Kilimani, unajenga mall huko Karen. Hiyo mall ni yako na bibi yako na watoto wako, hapana ya jamii ya Wasomali. Wewe Duale, hapana igiza jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe ni mfisadi kama mtu binafsi, hapana igiza Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wasomali ni jamii ya heshima, wanafanya biashara Kenya. Don't drag the Somali community in matters corruption. Ukiiba pesa ya wagonjwa, Wasomali hawakuwa hapo. Hawa Wasomali ni wangwana, ni Waislamu, wanafuata Koran. Hawezi unga wewe ukiiba pesa ya wagonjwa. Watu maskini wanakufa hospitalini bila chakula, bila dawa, na wewe Aden Duale unaiba pesa ya wagonjwa ya maskini, alafu ukiulizwa swali unataka kuleta jamii ya Wasomali kwa shida zako. Aende asiende? Huyu Duale ni mwizi, si mwizi? Kasongo ni mwizi, si mwizi? Watu wetu, mimi nataka kutangaza nikiwa hapa nyumbani Juja, sisi tutafukuza Kasongo, si ndio? Lakini tukifukuza Kasongo tunafukuza pamoja na wasaliti, wale watu wameuza sisi tumbo yao, si ndio? Tunaua nyoka na maya, mushera na mukodo, mushera na mukodo, mushera na moichi, mushera na gegeji. Sasa hapa Juja, huyu Koimburi ni mtu ya Kasongo na hakuna kazi amefanya hapa Juja. Alikuwa anataka kujifisha na Riggy G ati achaguliwe na watu ya Juja. Nikamwambia watu ya Juja wamekukataa, wewe ni msaliti ya jamii yetu, wewe ni mtu ya Kasongo, wewe ulijiteka nyara ukasema tumetekwa nyara na ni uongo. Huyu Koimburi aende asiende? Koimburi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Koimburi aende? Koimburi. Harambee! Harambee! Mimi nimetangaza hapa Mlimani operation inaitwa Fagia. Ati inaitwaje? Hii ni ya kufagia takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, wasaliti wote, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua, nimeona huyu Soprano akiongea akiwa Embu, nasema mimi sina shida na Riggy G, sina shida na ndugu zangu, sina shida na watu ya jamii yetu. Hiyo ni mzuri Soprano, na tunashukuru huna shida na sisi. Hata sisi Soprano hatuna shida na wewe, lakini sisi kama jamii tuko na shida na vitendo vyako, si ndio? Soprano, tuko na shida na wewe.
Ukiwa waziri ya Interior uliambiwa na Kasongo uue watoto ya Gen Z ukawaua. Kwa hivyo tuko na shida na wewe Soprano kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa CS Interior. Wewe Soprano hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida. Umekubali kutumiwa na Kasongo kugawanya jamii ya Mlima Kenya, ndio Kasongo atumalize. Tuko na shida na wewe. Wewe Soprano hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida ya wewe na Kasongo kuiba mali ya Kenya, kuiba mali ya wagonjwa, kuiba kila kitu na kuja na hiyo pesa hapa kununua kura. That is our problem with you. Kama wewe unaweza rekebisha hiyo, na sijui utarekebisha namna gani. Kama unaweza fufua wale watoto wa Gen Z mliua na Kasongo, tunaweza samehea wewe. Lakini wewe Soprano na Kasongo, kwa sababu ya kuua watoto ya Gen Z, hatuwezi samehea nyinyi, hatuwezi samehea nyinyi. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo uliua wamama na watoto kanisa la Kiambaa, tukakusamehe, tukakuchagua, tukafikiria umebadilika, umekuwa mtu mzuri, umerudi mambo ya mauaji, umeua Gen Z mkiwa na Kindiki. Umetoka hapo umetuma watu kanisani, wametupiga kanisani PCEA Mwiki, wametupiga kanisani Kariobangi, wametupiga Witima ACK Church. Wewe Kasongo uko na shida gani na kanisa la Kristo? Bora unatuma watu kanisani kuua watoto na akina mama vile ulifanya Kiambaa 2007. Kwa hivyo ndivyo tunasema Kasongo, lazima tukupeleke nyumbani. Muko tayari aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nimeona ati anatuma huyu Soprano ati kushindana na mimi hapa mlimani. Ati Soprano anasema ati ni mkubwa ya mlima. Ni aibu si aibu? Sasa huyu Soprano amefika pale Embu, anaongelesha wa Embu, wanamuangalia wanashindwa, hii ni kiongozi ya saa ngapi? Anaanza kuongea na Waembu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Andũ aitũ nĩ twaiguithania nĩ mũgũtũthurĩra mũndũ wa DCP Koimbũri ainũke, githĩ ti mũndũ wa Kasongo agatwendia gwa Kasongo nda yake, nake Kasongo akainũka, Koimbũri agatongoria. Nĩguo ĩ wa mũratha wa makeki, wa makeki ainũke, wa makeki eke atĩa? Na mimi nataka muambie ma MCA wote wale wanataka viti hapa Juja wakuje kwa chama ya nyumbani. Nĩtiguo? Chama yenu ni gani? Tondu andu aitũ twehĩngĩcire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkiumĩria. Rĩu tũraugire tũthondeke ngari itũ ya rũrĩrĩ, mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba itũ ya DCP, tũthure andũ 100 a kũndeithia mbunge nĩgetha ngorwo na thigari cia kũrũgama na nyũmba itũ. Nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia andũ aitũ? Wangapi wanasema Riggy G asaidiwe na askari? Bas, mimi sina maneno, niko na viongozi hapa wawili, niwapatie wamsalimie, alafu nipatie wale wanataka viti ya bunge, si ndio? Nĩguo andũ aitũ nĩ mwakena nĩ ndoka, yeah? Magũkũ gũtirĩ barabara, yeah? Nyinyi muko na sababu yoyote ya kuchagua Kasongo? Do you have a single reason to vote for Kasongo? Muko na sababu yoyote ya kurudisha Koimburi? Mimi nataka nihakikishie nyinyi, naomba watu yangu munipatie nafasi. Mnajua mimi nilijaribu kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Mimi munipatie nafasi nijaribu kwanza. Masomo bila malipo tulipewa na Rais Mwai Kibaki, nitaregesha isaidie watoto na isaidie wamama. Mambo ya Linda Mama tulisaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G ataregesha isaidie wakina mama. Mambo ya barabara hizi za Juja tutakuja kujenga. Harambee! Sasa hapa wa chama cha DCP Senator Cleophas Malala.
Harambee! Hey, nyinyi ni watu wa one term. Na mimi niliambiwa tuko na jamaa mwingine hapa anaitwa Koimburi. Ameniandikia ujumbe leo akaniambia ati nikikanyaga hapa nitaona moto. Aende asiende, apotee asipotee. Huyu jamaa mimi nataka 2027 mkienda kwa polling station msichague mtu mkora kama huyo Koimburi, si ndio? Na mimi nimeona iko jamaa hapa anaitwa sijui Alois, anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Huyu jamaa anaitwa Alois. Mimi niko na swali nataka kuwauliza. Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Koimburi na Alois, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Niko na swali ya mwisho. Mkienda kwa polling station, kwa bahati mbaya mupate sura ya Koimburi na umbwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Hebu tuone watu wa umbwa, umbwa, umbwa. Sisi tumekuja hapa leo, tumekuja kuwahimiza dawa ya Kasongo ni kuhakikisha ameenda nyumbani, na kwenda nyumbani ni kutuchagulia MCAs wa chama cha DCP, kutupatia MPs wa chama cha DCP. Tunataka governor, senator wawe wa chama cha DCP. Mkiona mtu yoyote anakuja hapa na ile chama ya yellow, mnamwambia one term, mnamwambia one. Huyu Kasongo ameiba paka mafuta. Mumeona jana anajifanya ati anafuta wale managing director wa mafuta, kumbe yeye ndio ameleta mafuta ya bei kali. Tungependa kuambia Kasongo kwamba sisi hatutakubali upandishe bei ya mafuta. Ukipandisha bei ya mafuta tunaenda maandamano, and this time round mpaka tukutoe State House uende nyumbani. Huyu Kasongo ameiba pesa zote, na nimeona amesema kwamba yule PS wa mafuta aresign. Tungependa kuambia Kasongo, kama unasema PS wa mafuta resign, pia ambia Aden Duale yule ambaye aliiba 11 billion ya SHA, pia yeye aende nyumbani. Waende wasiende, wapotee wasipotee. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuwaomba watu wa mlima. Huyu Kasongo ameamua kugawanisha mlima, ameamua kununua watoto wenyu wakina Ichung'wah wakuje hapa wawadanganye ati mchukie huyu mtoto wenyu. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, mushikane kama watu wa mlima, na mkitaka kushikana vizuri, mushikane chini ya Riggy G huyu. Huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Unajua huyu Riggy G ndio mwanaume peke yake anawezana na huyu Kasongo. Huyu Riggy G ameshika Kasongo kwa makende, afinye asifinye, afinye asifinye. Riggy G, niko na swali moja nataka kuuliza hawa watu. Nataka kuona kweli kama ni watu wa one term. Na mkipata maswali zetu hizi, mimi naenda nyumbani kama niko poa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, hapa naambiwa inaitwa Marafa, mpate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na swali ya mwisho, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto Na kondoo. Mtapiga nani? Mtapiga nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Juja hoi. Wote ni wasaliti wa jamii yetu. Na wote ni kufinish. Wote ni kufinish. Pia mama county huyu wa makeki alinunuliwa na Kasongo. Katika Kiambu nzima kulibaki mwanaume mmoja peke yake ambaye ni mwanaume kamili, hawezi nunuliwa. Akasimama na watu ya Kiambu na watu ya jamii yetu. Na mimi nataka niseme asante sana kwa Senator Karungo.
Hey, hey. Juja hoye! Wewe wewe. Nenywe. Nenywe. Mwana Riggy G nĩokire. Na twoka kũmũkaribisha gũkũ Juja. Tondũ Kasongo nĩ arakinyĩte gũkũ. Rĩu twoka gũthahũra mayao. Na unajua nimesikia hivi. Ndaigua atĩ Kasongo aigua Riggy G nĩokire Juja Malaba. Atinia mũcemanio ima naguo. Ateng'era State House. Rĩu atwĩroreire TV-inĩ mayao. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩ Juja tũmwarĩrie. Sijui kamera ile Kasongo anaona, sijui ni hii ama ni gani. Ni hii. Nataka tuangalie kamera ukwambia wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Hata ukikuja Juja tunakupeleka nyumbani. Simama ndio hayo. Harambee! Harambee! Haki ya nani kama niona nisalamia hivyo hivyo. Riggy G ako area. Na unajua Riggy G, haki ya nani kama mlima, hatungekuwa na mwanaume kama Riggy G, haki tungekuwa tumekwisha. Taimagine kwa twatigeirwo Kimani wa Ichung'wa yao. Guy, guy, guy. Riggy G ndiye top shotter, top shotter, top shotter. Top shotter ndio huyu. Nikimalizia, na mimi nataka kuwashukuru sana watu wa Juja na sana watu ya Kiambu. Juzi nimempoteza mama yangu na nyinyi mmenishikilia na mumeniombea, na nilikuwa nimekaa tu nyumbani nikajiuliza, unakaa nyumbani nini? Na kama mama yako angekuwa hapa, si ungekuwa bado unaenda kupigana na Kasongo? Sisi tunasema lazima tupeleke Kasongo nyumbani, na sisi wote tunasema tuko kadi. Muko kadi? Muko kadi? Arĩa mathakaga kadi nĩ muhe kadi ĩtagwo kare. Riggy G nĩwe wĩna kare mayao. Riggy G nĩwe wĩna kare. Wewe kadi akũigĩra kare akwĩra wĩkenie mayao. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, hapa Kiambu tunakupenda sana. Na hao watu wa Juja wanakupenda sana. Hata kama ule rafiki yetu tulikuwa naye alitupotelea, makosa yake ilikuwa moja tu, kuongea vibaya. Sababu Koimburi kama hangeongea vibaya, huyo tungemwachilia. Lakini sababu anaongea vibaya, hata mimi niko hapa kusema hatuko njia moja. Hatuko njia moja. Tiguo? Ile tiguo? Sisi Kiambu ndiye tunaongoza sasa kuchukua kura. Nimuete kura. Nimuete kura. Mount Kenya ni mnaona tukinyetie kura cigana? Milioni 7 yao. Kasongo aliacha milioni 7 akaendea milioni 1 kule kwa lake. Tiguo? Niĩ ngũĩkinyia hau no nginya tũthome mohoro gũkũ. Tũthome mohoro.
Tungati 001 wa Murang'a County, Senator wa Murang'a Joe.
Malaba oye! Harambee! Harambee! Mnatokelezeaga namna hii? Haki nimewainamishia. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje? Kasongo aende akiendanga, aende akikauka. Wangapi wanasema Kasongo aende akikauka, aende akikauka? Sasa tunataka tuambie Kasongo, kwa sababu ako na tabia mbaya, we want to tell him that he must respect our institutions.
Kwamba watu hawawezi kuwa wanakwenda kwake wakipata shida nyumbani. Ati mkikosana na bibi nyumbani, ati Kasongo anawaambia njooni niko na dawa. Every other dispute must be settled by a court of law. And Kasongo cannot be the court of law. Haiwezekani kwamba Nairobi Hospital wakipata shida ati yeye anasema yeye ndiyo wa kusuluhisha hiyo si shida. Kama watu wako na shida wataenda mahakamani. Pili, alisema kwamba atawapatia ridhaa wale watoto wetu alioua. Jana tumeambiwa kwamba yeye amekataa kutoa pesa kwa Kenya Human Rights Commission ili waweze kutambua wale waathiriwa walikuwa ni kina nani. And so we know that he's just trying to pretend he does not intend to compensate those that lost their lives and were injured. Na kwa hivyo tumwambie ni aibu kubwa. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Mtu akiua mtoto wako mnaweza kusameheana? Si tumpigie nduru basi. Tumpigie nduru basi. Wewe muuaji, tumesema wewe ni one. Tumesema ni one kwa sababu ya kuua watoto. Sawa sawa. Mwisho, sisi tunataka kusema tukiwa hapa Malaba kwamba kiongozi wetu mlimani ni Riggy, ni Riggy. Ni watu wangapi wa Riggy G hapa? Riggy G, Riggy G. Tunataka pia tuseme kwamba chama chetu ni DC, ni DC. Mwisho kabisa, mnajua gavana Wamatangi ni gavana wetu na anatuhudumia vizuri, si ni kweli? Si ni kweli? Si ni mtu mzuri? Lakini sisi tumekasirika kwa sababu gavana Wamatangi alifanywa madharau pale Kikuyu wakati wa mazishi ya babake Ichung'wah. Mnakumbuka? Ati gavana mzima hata hawakumtambua aweze kuongea na wananchi, si ni kweli? Hayo ni madharau, si madharau? Mnajua tena gavana wetu Wamatangi biashara yake kule Nairobi ilibomolewa, si ni kweli? Si ni kweli? Si ni madharau? Sasa tunataka tumwombe gavana Wamatangi, kwa sababu wewe huwezi kujiunga na DCP kwa sasa, lakini wachilia MCAs ili waje DCP, tuwe tunakutetea tukitetea jamii yetu. Si ni kweli? Si ni kweli? Mwisho sasa tuimbe wimbo mmoja tu, one stanza. Mũrĩcokeo atĩrĩrĩ, William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga. Tuseme hivyo, William Ruto twauga ĩyo nĩ ũndũ wa gũtũenia ta ciana ciaku. William Ruto twauga ũthiĩ ĩyo na nĩ ũndũ wa kũraga ciana citũ. Ĩyo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũici kaguarũ. Ĩyo na nĩ ũndũ wa kũhũra mũtumia waku. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Na tuiurie gĩtĩ kĩa Mama County. Kabla niite wabunge niseme ongeleshe. Wiki mbili iliyopita huyu mjumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah pale Alliance High School alitangaza ya kwamba Rigathi Gachagua hatakubaliwa kufika katika Kikuyu constituency, na akifika ataona. Akatisha atatoa fujo, na baadaye akaanza kupanga fujo vile tukija mkutano Kikuyu tutaumizwa na vile watu wetu watauawa na vijana. Huyu Kimani Ichung'wah alipanga tukavamiwa Limuru 2024 na vijana wahuni akawatuma huko, wakatuumiza na wakaumiza wale walikuwa wamekuja kwa mazishi. Mpaka wa leo hao wakora walitumwa na Kimani Ichung'wah hawajakamatwa. Kimani Ichung'wah ametisha kutoa fujo na hajaitwa kuandika statement. Sisi nataka tuambie DCI na IG, wiki ijayo tunakuja Kikuyu. Kama Kimani Ichung'wah anataka kupanga fujo, atume wahuni waue akina mama, waue watoto, waue viongozi, wacha aendelee. Lakini ile kitu inatushangaza DCI, leo asubuhi maofisa yako pale Kikuyu wameanza kuita viongozi wa DCP kuwatisha, kuwauzia uoga, na tunajua ile mpango DCI officers wako nayo na Kimani Ichung'wah. Wakati wa Gen Z protest last year, Kimani Ichung'wah alituma wahuni wakachoma koti ya Kikuyu, akatuma wahuni wakisimamiwa na polisi wakachoma ofisi ya DCC, alafu akapanga na DCI Kikuyu wakashika vijana wa DCP Wanjiku Thega, Kawanjiru na wengine pamoja na Savea ambaye anasimama hiyo kiti, wakapelekwa kotini, wakashtakiwa na terrorism. Koti ya terrorism ya Kahawa ikakuta hakuna ushahidi, ikawachilia hawa watoto wakaenda nyumbani. Tunajua mpango sasa ni DCI Kikuyu wanataka kuwekelea fitina watu wa DCP, ndio Kimani Ichung'wah akipanga fujo tukija Kikuyu wawekelee officers ya DCP wawashtaki. Sisi tukuambia DCI, wewe unatumika vibaya, unatumika vibaya na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Tunataka kutangaza ya kwamba Kikuyu iko katika Jamhuri ya Kenya na Kikuyu inaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hata kama Kimani Ichung'wah alitisha, atatoa fujo, atatuma wakora wapige viongozi, waharibu mali, waharibu, wapige wafuasi wetu, waue wengine. Tutakuja Kikuyu next week. Ile itatokea, wacha itokee, tutaongea mbele. Mimi nataka kuambia officers ya DCI Kikuyu constituency, wacheni kutisha aspirant ya DCP. Hapana tisha viongozi wa DCP. Na ninataka kuambia wale viongozi wa DCP wameitwa na DCI Kikuyu wasiende huko. Tungetaka kujua wanaitwa kwa sababu gani. Itakuwaje DCI Kikuyu wanachukua amri kutoka kwa mwanasiasa? Kwani huyu mwanasiasa amekuwa wapi, nani katika Jamhuri ya Kenya? Na ndio mimi nashukuru watu ya Juja. Siku Kimani Ichung'wah alikuja hapa, aliambiwa na watu ya Juja, hutaongea na hutaongea. Na nikwambie wewe Kimani Ichung'wah, unatumiwa na Kasongo kupiganisha Wakikuyu. Na wewe si mtu mwerevu, wewe ni mjinga. Itakuwaje wewe unapanga Wakikuyu kupiga Wakikuyu, alafu William Ruto anatuchekelea ati unapanga wakora wakuje wapige Wakikuyu wenzao, wapige akina mama, ati wapige watoto, na unajiita ati wewe ni leader of majority. Sisi tutakutangazia wiki ijayo tutakuja Kikuyu town kwa wingi na viongozi na wafuasi. Wewe panga fujo ile unataka kupanga Kikuyu, ukisimamiwa na polisi, tutaonana huko na wewe na hao polisi yako.
Harambee! Harambee! DCP sikiza ground. Muthara mwekuo, Nyanzaba mwekuo, Mwaraba mwekuo, Jeshi oe, jeshi oe, wamama oe, single mothers mwekuo. Si mnaona dadi amekuja, nimeona nioka nathi tutigwo ku, tunabaki wapi? Tuikaga tuika ama namna gani? Sasa tumekuja, lakini Maraba ndina kiuria ndirenda kumuuria. Niko na swali. Ni nani hujiteka mateka? Ni mbunge wa hapa? O mukimucagura inyuĩ inyuĩ ngĩmũgiragia inyuĩ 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 nĩ mũgacokera mehia ti kwĩhia nĩ gũcoke. Nĩ arainũka kana ndarainũka? Ni nani alisema wabunge huko bunge waongeange Kikuyu? Ni mbunge wetu tu. Matui madharau ma ugai madharau. Sisi wa Excellency Rigathi Gachagua hapa Juja tuko na mashida mingi sana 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 sana. Shida zetu kwanza, imagine tuko na shida ya afisi kama kahiti
Kwa hii era hii tunakuliwa na fisi, na kuna wabunge, kuna viongozi, polisi hawakuji kutuchunga, wildlife hawatutolei fisi. Hapa chini kware zetu zimeanza hapa, zinapanda hivi Kenya yote. Mawe wanatoanga wapi? Barabara, mashule, hakuna kitu tuko nayo, si ni kweli? Hospitali, na tuko na viongozi. Mimi nawaahidia leo hii, siku ya kwanza mkinipa kiti ya bunge, tunafunga hizi barabara, hakuna kuchukua mawe hapa hadi tutengeneze hii barabara ya Witeithie na hii ya Kimoso. Kweli ama si kweli? Tukahige nofara, na si mnajua tuliwafungia huko High Point, tukawaambia waweke bridge, waliweka hawakuweka. Hivyo ndio tutawafanya hapa. Wona mwatu kura sianyu, masomo tunataka iwe ya bure na watoto wetu wakule shule. Tuko pamoja sana sana. Shule hapa, shida zetu Juja, shule hakuna boarding school yes, secondary hata moja. Oneo tunakuja tunadanganywa na basari ya 3,000 kila siku na hata haipewi wote. Na waomba kura yenu ya bunge 2027. Nani ako na kura ya Alois? Nani ako na kura ya Alois?
Thank you.
Nani ako na kura ya one term?
Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee! Na tunashukuru sana Riggy G kututembelea na utembee tena na tena. Ngai witũ amũrathime.
Asante. Haya,
Muthara hoye! Malaba hoye! Ah, nĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. Mami ũrĩa ũkaga kũmũrũĩrĩra rĩrĩa hiti cia mũrĩa nĩ ũrĩkũ? No ũrĩa ũmũcaragĩria ciana no? Our Excellency Rigathi Gachagua, hapa kuna shida, hatujui nani anaiba watoto wa Juja, Witeithie, Muthara. Eto tironire Kamukuha, hata wale ambao hatujawaona tunawatafuta na tunasema hata watume fisi gũtirĩ kĩndũ tũreka atĩa tũretigĩra andũ a nyũmba itũ ngĩrĩkia kwĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kĩ Demetrio ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ mwaga kwĩhũga mũkorotaga Nairobi mwĩ Juja mũkaugaga kũrĩa kwarĩ kĩ na kwarĩ nyũmba twetaga kĩ nĩ mũĩ kũramomorwo o andũ aitũ mamomorerwo biacara gũthomagwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ koguo nĩ kũrĩ na nyũngũ ĩkoragwo ĩhagĩrĩtwo wa makeki aende aciende nĩ amũtetagĩra.
Asante.
Asante.
Thank you. Tuko na Phyllis Wangui, wakili. Wakili Phyllis.